Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Jumamosi ya wiki iliyopita huko Uingereza kwenye uwanja wa Tottenham Hotspur, mwanamasumbwi Anthon Joshua alipoteza pambano kwa kupigwa vibaya hadi kushindwa kuona wakati wa pambano licha kumaliza raundi zote 12 dhidi ya Usyk. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha hii na kuandika hivi: nimelitizama pambano langu, akimaanisha lile ambalo alihusu na Usyk, na kisha akaendelea, nikatafakari nilivyokuwa nimejiandaa nalo na kuyatambua makosa yangu na nimejifunza. Asanteni sana kwa upendo wenu juu yangu, msijali kuhusu mimi, bado nina spirit ya juu. Wale ujumbe wa Anthon Joshua kwenda kwa mashabiki zake ambao pia kwenye comments wameweza kumpongeza na wengine wakisema kwamba bado hapo naye pamoja.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hii leo Oktoba mosi, mama mzazi wa Yemi Alade ametimiza miaka kadhaa na nikumbukiza kuzaliwa kwake. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Yemi Alade aliweka picha hii ya mama yake mzazi huyo na kumwandikia ujumbe huu: nakushukuru sana kwa kunichagua, kunizaa, kunilea, kunipenda, kunibariki na kunitukuza, kunielewa na kuniongoza. Nitakuogesha kwa maji ya upendo na kukutukuza huku Mwenyezi Mungu akiwa pamoja nasi. Heri ya siku yako ya kuzaliwa. Watu wengi na mastaa mbalimbali wameshusha comments zao kwenye posti hii kama sehemu ya kutoa wishes kwa mama huyo, and kitu positive ni kuonekana kwa like ya Tiwa Savage ambaye watu wengi bado wamekuwa wakiamini ya kwamba wana ugomvi wawili hawa, yani Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage. Hii inakuwa ni kwa mara ya pili kumuona Tiwa Savage akishow love kwa Yemi Alade ambaye kipindi ambacho aliachia EP yake Tiwa kupitia Insta story aliyeposti kama sehemu ya kuifanyia promotion. So kwa hili ambalo amelifanya kwenye hii posti ameonyesha kabisa hakuna beef kati yao.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Mara ya mwisho kupitia NFL Halftime Show The Weeknd alifanya maajabu sana kwa kupiga performance yake kubwa kwenye uwanja wa Raymond James huko nchini Marekani. Ilikuwa ni mwezi Februari mwaka jana. Sasa tayari imetangazwa kuwa mwakani mwezi Februari wasanii ambao watakaoruhusu kufanya performance on NFL Pepsi Halftime Show ni Dr. Dre, Eminem, Mary J. Blige, Uncle Snoopy pamoja na Kendrick Lamar. Niliwahi kukwambia kupitia The Big Five kama hivi kuhusu Uncle Snoopy kutamani kufanya performance kwenye mchezo huo huko Marekani akiwa na Kendrick Lamar pamoja na Eminem, and now imekuwa kweli.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hatimaye siku ya jana Burna Boy aliachia international collaboration yake na rapper kutokea nchini Marekani aitwaye Polo Caparotti ama Polo G. Hii ni single ambayo imetoka pamoja na video yake na ni Smooth Trap Music, na humo ndani Burna Boy amezungumzia hasu zake kwenye maisha yake ya kimuziki pamoja na mafanikio ambayo ameyafikia.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapper Meek Mill ameacha albamu yake ya tano kwenye maisha yake ya kimuziki To Expensive Pain ya tracks 17 huku ndani akishirikiana na wasanii kama Young Thug, Kelan, Ace Felch, Mane Begyo, Lil Durk, Lil Uzi pamoja na Lil Baby. Albamu hii imetoka rasmi hii leo Oktoba mosi kama ambavyo mapema kabisa iliwaahidi mashabiki zake, na albamu hii imefuata mara baada ya Championship album iliyotoka mwaka 2018. Pia atasherehekea kuacha albamu hiyo Oktoba 23 huko New York nchini Marekani, Madison Square Garden, kwenye concert aliyoipa jina liitwalo Expensive Pain, Meek Mill and Friends Playback Concert. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.